Na mtazamaji, chama cha Jubilee hivi karibuni kimekuwa na uvutano kati ya wabunge na washirika walioko katika chama hicho. Sote tunafahamu kwamba chama hiki cha Jubilee ndicho chama ambacho kiliweza kutumiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake wakati huo, hivi sasa akiwa ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Chama hiki kiliweza kumsaidia Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake kuhudumu katika taifa hili miaka 10 katika uongozi wa kuwa kama rais, pia Mheshimiwa Rais William Ruto kuwa kama naibu wake. Chama hiki hivi sasa kimeweza kuwa na mvutano kati ya mrengo wa Azimio la Umoja pamoja na mrengo Kenya Kwanza. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto angependa baadhi ya wabunge kutoka mrengo wa Jubilee waweze kuungana naye, akiwemo Mheshimiwa Sabina Chege pamoja na Kanini Kega, na hivi majuzi Mheshimiwa Jeremiah Kioni akiwa na wakuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Bi Martha Karua pamoja na Kalonzo Musyoka waliweza kuweka wazi ya kwamba hawataweza kuruhusu yeyote yule aweze kujiunga na mrengo wa Kenya Kwanza kwa kuwa wao ndio wamekuwa wakipinga serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto kutoka mrengo Kenya Kwanza, yeye pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Na siku ya Jumatano asubuhi, wakati wa mahojiano ya kisiasa na runinga ya Kameme, Mheshimiwa Jeremiah Kioni aliweza kufichua kuhusu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufahamu ni kipi kinachozidi kuvuma katika chama hicho cha Jubilee, kinyume na matarajio ya watu wengi kuamini kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kustaafu katika ulingo wa siasa. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufahamu ni kipi kinachozidi kuvuma katika chama chake cha hapo awali, chama cha Jubilee, hivi karibuni kilichokumbwa na misukosuko ya kisiasa? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.